Kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu anatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Mpe huyo. Nani anatawadha wanafunzi?
Yesu.
Unaona eh? Kitendo cha kutawadha kinafanywa wakati gani? Kitendo cha kutawadha unafanya wakati gani?
Sijui.
Ujui. Kitendo cha kutawadha kinafanywa kabla mtu hajaingia kusali. Yesu aliwatawadha wanafunzi miguu, bi maana kabla yao kusali walitawadha
Na walikuwa wanatawadha kila mara.
ya kila mara
Kwa Biblia tunaona aliosha mara moja tu.
kwa sababu Biblia imeonyesha kila kitu mara moja. Sawa, mara moja moja, kwa sababu ni kielelezo. 13:10. Swali.
Biblia na Qurani ni moja, ni kitu moja.
Hapana, sio kitu kimoja.
Sasa katika Biblia na Qurani tufuate nini?
Tufuate Qur'ani. Sababu ni siwezi kuficha nikufurahishe.
Moto inakujia wapi?
Kwa wewe kwenda kanisani.
Moto inakujia wapi?
Nabii gani alienda kanisani?
Ha?
Nionyeshe nabii moja alienda kanisani, ujue penye moto inatokea. Yesu mwenyewe hata uhai wake hakuwa kijengo inaitwa kanisa. Kwa taarifa yako.
Najua ustadhi umenipata, sikuwa nimejipanga.
Oh, unataka kujipanga. Yesu anasema kwamba ukienda mahali ukaulizwa
Darasa.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
usijipange.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na vile vile kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nafikiri kuna kipindi ambaye nimezungumza na ndugu zangu Waislamu kuhusu mambo ambayo nilikuwa nahitajia kabla ya kwenda safari, na alhamdulillah response baadaye ikaja ikawa nzuri, na alhamdulillah nikapata vitu vyote ambavyo kwamba nilikuwa nahitajia. Nilikuwa nahitaji kwanza extension ambaye ni 50 meters, vile vile nilikuwa nahitaji microphone aina ya DG Mark II, ama vile vile nilikuwa nahitaji Rode Go 2. Nikasema moja kati ya hizo mbili itafaa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia nikapata DG Mic 2 ambayo hii ndiye ambaye mzuri zaidi. Ilikuwa nafikiri kiwango chake ilikuwa ni shilingi 55,000 tulipoona pale siku ile nilipokuwa nimepost, na alhamdulillah ishapatikana. Vile vile nilikuwa nahitaji tairi ya gari zote nne, alhamdulillah pia vile vile imepatikana. Tutaenda sote kuangalia tairi hizo za gari nne zote mpya, alhamdulillah, kumaanisha kama mwaka moja na nusu sitakuwa na tatizo ya miguu. Na vile vile kingine ambacho kwamba nilikuwa nahitaji naye vile vile ilikuwa ni karia ya gari. Kari ya gari ndio ambayo kwamba sikuweka, na sababu ambayo kwamba ilifanya sikuweka ni kwamba hapa katika nchi yetu ya Kenya, kumbe ukiweka karia lazima unakatia, kuna kitu inaitwa PSV. Kwa hiyo lazima ukiwa na karia ukuwe na vile vile PSV. Kwa hiyo nikaona tena hiyo process itakuja kuchukua muda kitambo nipate hiyo vitu ambavyo kwamba kuna karatasi stakabadhi ambazo zinazidi ikiwa utaweka karia hiyo. Kwa hiyo nikaona kwa sababu itakuja kuchukua muda mrefu, basi nisiiweke kwa sasa mpaka sasa ile nitapata hizo stakabadhi ambazo zitaniruhusu kuweka. Kwa hiyo jambo la kwanza ambayo kwamba nimwambia ni kwamba ni hii cable ya 50 meters. Hii cable ya 50 meters alhamdulillah, nataka nifungue mbele yenu tuone kile ambacho kwamba nilikuwa nahitajia ni 50 meters alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia, na alhamdulillah wakajitolea. Kuna ndugu yetu ambaye mwenyewe alisema atanunua hii, na alhamdulillah na vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe khaira jaza fi dunya wal akhirah, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, khairi ambayo kwamba utatanguliza basi jaza yake utaipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ya kwanza ambayo kwamba alikuwa anahitajia ndiyo hii ambayo tunaona ni cable na urefu wake ndio hiyo hapo ambaye ni 50 meters. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo kwamba tulikuwa tunahitajia sana, ambaye urefu ni 50 meters. Alhamdulillah, kwa yule ambaye alijitolelea Na akasema vile vile atatufanyia wepesi. Basi hatuna zaidi na hatuna ya ziada isipokuwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango za kheri na muhifadhi kutokana na kila shari, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe janna kwa hiyo sadaka ambayo kwamba ametoa. Na vile vile ya pili ambayo kwamba nilikuwa naye vile vile nimeongea nanyi na alhamdulillah vile vile nimepata ni hii DJI Mic 2. Hii DJI Mic 2 ndiyo ambayo kwamba nilikuwa nahitaji na inafanya vizuri. Hii ni ile ambayo watu wanatumia, watu wa habari. Ukiwa hata 250 meters, 250 meters kutoka kwa kamera unazungumzia kule inashika. Na vile vile inakata background noise kabisa. Bi maana kwamba wale ambao kwamba kama wale ambao kwamba wako surrounded ambao kwamba unazungumza nao, ile sauti nyingine ya nje yote inakata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba ni powerful, japo bei yake iko juu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye vile vile amejalia na vile vile tumeweza kuipata. Kwa hiyo naye vile vile nitaifungua tu insha Allah. Sijaifungua, nimesema tufungue pamoja ili kwamba tuone kile ambacho kwamba alikuwa tunahitajia, kwa sababu acha tuikate, nafikiri tuikate hapo. Solete kumbe inafunguliwa hivyo kidogo, ushamba ilikuwa ndio hiyo. Nafikiri kitu ambayo naona special kabisa, kitu ambayo tunaona ni special kabisa, alhamdulillah, ndio hii, na hii ndiyo gadget yake ile ambaye ni receiver. Hii ni receiver yake ya DJI Mic 2 ndio hiyo. Kwa hiyo nilichokuwa nahitajia, nafikiri naiona vizuri, ndio hiyo ambaye nilikuwa nahitajia kabisa. Kwa hiyo nafikiri mnaweza kuiona kwa uzuri kabisa. Nafikiri kesho insha Allah tutakuwa tunaweza kuitumia, lakini baadaye tutatoka hapo nje pia tujaribu kuitumia, ni kuonesha miguu ya gari zile ambazo kwamba nimenunua. Ndio hii moja unavyoiona hapo. Takana vile vile charging. Sione hivi ni kitu kidogo, lakini hey, la ilaha illa Allah, ina uzito wote. Na hii unaona ni gadget ndogo sana, lakini it's very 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 powerful. Ndio vitu ambavyo tunavihitajia sasa katika dawa. Nafikiri kitambo ambayo inakaa na kuoperate sasa, hii itabidi kidogo niende shule ndio niweze kuoperate.
Manual.
Kwa hiyo inshallah nadhani ndio hiyo ambayo nilikuwa nahitajia. Vile vile tuko hapa na hizi vitu vyake ambavyo ni microphone ambayo ya kutoka hapa na kuweka vile vile pale kwa simu, na ingine hii very special. Ndio vitu vyake ambavyo navyohitajia. Kwa hivyo mashaallah, nashukuru wale ambao wamejitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika kupata na vile vile kueneza dawa. Usione kama ni kitu kidogo, sio kitu kidogo na sio jambo kidogo, ndugu zangu. Wakati ambapo unapokuwa unajitolelea, basi nawe naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuangalia katika jicho la rehema. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo nilikuwa navihitajia viwili. Kingine ambacho ningependa kuambia ni kwamba tunaenda nje naye vile vile tuangalie miguu, halafu naye vile vile ndio tupate kuangalia ile sadaka ambazo kwamba mlikuwa mnatuma ilikuwa inafanya. Hizi hapa kama unavyoona. Hii tunavyoona kabisa ni kitu ambacho kwamba ni mpya nzuri kabisa, ambayo hiyo tunajua kama mwaka moja na nusu insha Allah sisi hatutakuwa vile vile na tatizo ama shida yoyote ya miguu. Na vile vile tunaangalia hapa yote miguu nne, hebu zunguka wapate vile vile kuona. Na nasema pia vile vile tukijaribu hii mic, ndio mara ya kwanza ninajaribu hii microphone. Kwa hivyo yule ambaye nafikiri muangalie tofauti nilipokuwa nazungumza bila microphone na vile vile saa hizi wakati kwamba nazungumza na microphone. Kwa hiyo nashukuru sana wale ambao wamechangia zaidi kwa ukarimu katika kuhakikisha kwamba dawa inatembea. Dawa lazima tufikishe mbali. Vitu vidogo kama hivi vinaweza vikatukwamisha.
Lakini kuna wale ambao wanajua umuhimu wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, wanajua kwamba lazima tunahitaji vitu ambavyo kwamba vya kutusaidia katika kuitangaza hiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja kama hiyo ni vipando, ingine ni kama hiyo miguu. Miguu ilikuwa inatusumbua kila tulikuwa tukipatana na askari lazima azungumze miguu ama nini. Kwa hivyo sasa nafikiri tatizo hiyo tumemaliza. Pili, nilikuwa nasema kwamba utajaribu mic hii na nadhani mwenyewe utasikia kwamba hiyo sauti ama hiyo namna inavyokwenda, lazima nafikiri mtaona kama sauti imeimprove. Kwa hiyo inachukua mbali hatua ndefu kabisa kama mita 250 nilivyosema. Nataka uniangalie tu kidogo ile distance ambayo nitaenda kama mita, tuseme hii ni mita ngapi? Hii inatembea kama mita 5 ama mita kama 10. Mwenyewe uangalie namna vile inavyokuwa inashika. Kwa hiyo wale ambao wanazidi zaidi kutufuatilia tunawashukuru, na vile vile wale ambao wanatufuatilia na bado hawaja subscribe, vile vile unaweza ukasubscribe katika channel hiyo Abass Online TV. Vile vile tukizungumzia na kuangazia mengi ya dini na mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa vile vile ametusaidia. Kwa hiyo hii ni testing tu ambayo tunajaribu tukitembea kwa kiwango tuone ni nguvu ya mic hii ni kiasi gani. Hii ni mita 20, lakini niliwaambia inaweza kaenda mpaka mita 250. Lakini sasa nani atasubiri nikae mpaka mita 250 hapa? Kwa hiyo nadhani ni kazi nzuri na hatuna ya ziada isipokuwa ni kuwashukuru wale ambao wamechangia kwa ukarimu. Mwenyezi Mungu afungulie milango za kheri, afungulie milango za baraka, ahifadhi kutokana na kila shari, ahifadhi kutokana na hasad, ahifadhi kutokana na ain, awape husnul khatima indal maut wal maghfira baada al maut wal afwa sab, na vile vile awalipe janna. Kwa hiyo tunaanza sasa kazi rasmi. Wakati tutapokuwa tunatoka tutaambia wabillahi tawfik wa salamu alaykum.
Na vile vile hebu nipatie vitabu tatu hapo ama nne kwa wale ambao si Waislamu. Kwanza niwapatie zawadi, alafu ndio tuendelee katika sehemu ya pili. Mwendo pale ana imani nzuri. Hebu pale kidogo rafiki zangu, huyu na yellow, huyu na yellow huyu. Hebu njoo kidogo msalimie wewe tu. Na hao wawili wamesimama pale, na wasalimieni. Njoo. Hello rafiki yangu, habari gani? Naitwa nani?
Twalib Said.
Masai.
Twalib Said.
Ha?
Twalib Said.
Twalib Said. Rafiki yangu.
Ndugu zetu.
Mashaallah, Twalib Said. Mwalimu, hebu nisomee 21:92 kwanza. Tufanye kidogo kisomo hapa. Maana unajua ibilisi naye saa nyingine akiona mambo ya Mungu inaendelea, anatembea tembea kidogo, anapitia pale, anaona Danieli anaweza silimu, sasa aguse guse waya. Kwa hiyo tusema audhu billahi mina shaitani rajim. Iende mbali kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende 21:92.
Manabii hawa wote wote
Unaona Qurani inasema manabii hawa wote wote, bimaana Adam, Ibrahim, Musa, Isa, Yesu, wengine wote, Muhammad. Manabii hawa wote, twende, dini yao ni moja.
dini yao ni moja, nayo ni Uislamu.
Gani? Nayo patie rafiki yangu Danieli, umesikia habari hizo?
Nimesikia.
Sababu ya mimi kukuita katika Uislamu ni kwa sababu manabii wote, Ibrahimu, Danieli, Musa, nani wote, dini yao ni ngapi?
Ni moja.
Inaitwa nini?
Uislamu.
Inaitwa Uislamu. Sasa wewe usiseme kwamba mimi nilizaliwa katika Ukristo, kwa hiyo nitazidi kuwa Mkristo. Hapana.
Ni moja ndugu yangu, sikatai. Nimezaliwa kwa Ukristo
Kabisa.
na nimebatizwa na Ukristo.
Asante.
Itakuwaje wewe na wewe umekuja kunigeuza nikuamini?
Ndio. Ndio. Ni hivi.
Kwa nini na mimi siwezi kukuambia kitu uwe Mkristo?
Asante. Wewe umelelewa katika nini?
Ukristo.
Asante. Ukristo, wewe ni Mkristo kama nani? Ama Ukristo unamfuata nani?
Ukristo.
Kwa sababu mimi nimekuonesha mimi nafuata manabii na manabii wote dini yao ni Uislamu. Sasa wewe kama ni Mkristo, very good. Mimi sina shida na dini yako. Na ukitaka kubaki pia nakwambia ubaki, mimi sina tatizo. Nalotaka kwako tuambie wewe pamoja na watu hao wote. Utuambie wewe ni Mkristo kama nani? Ama umemfuata nabii yupi katika Ukristo? Na sisi pia tuko hapa pia tukufuate katika Ukristo.
Mimi ni Mkristo kama Daniel Mwenda.
Kama Daniel Mwenda, si ndio? Asante. Na Yesu alikuwa dini gani?
Wewe kama Daniel, wewe Mkristo, very good. Sasa swali la pili, je, Yesu Kristo ambaye umetoa jina ya Ukristo kwake, dini yake ilikuwa gani?
Si ni ya Kristo.
Wapi andiko Yesu alikuwa Mkristo? Kwa sababu mimi nimekutolea andiko manabii wote mpaka Yesu alikuwa Muislamu. Bimaana nimekunyang'anya mpaka Yesu. Bimaana si Mkristo. Sasa wewe kama unaona kama yeye ni Mkristo, tuoneshe andiko Yesu alikuwa Mkristo. Rafiki yangu kidogo nikusalimie. Njoo nikusalimie. Hata nafikiri nishazungumza na wewe zamani za kale, miaka kama 10 zimeisha. Habari gani rafiki yangu?
Sana.
Naitwa nani?
Naitwa Gudi Kaonyo.
Kaonyo eh? Mkristo si ndio? Kama Yesu.
Hapana.
Anjo hapa. Una swali? Anjo njoo tuulize swali. Unaona uzuri ya Kaonyo, amekubali Yesu si Mkristo. Umekubali? Sasa hebu keti hapo na umpatie kitabu kimoja. Umpe kitabu kimoja. Kaonyo keti hapo. Swali moja tu uliza. Kwa hiyo Kaonyo anakubali kwamba kweli ye Mkristo sawa, lakini Yesu si Mkristo. Nenda tena unatoroka rafiki yangu. Haya rafiki yangu pale na kofia kidogo cha red. Nikuone. Hebu Waislamu sasa kwa ishara ya mkono basi. Waislamu wote waliohudhuria. Na usiinue mkono kama si Muislamu jameni. Haya mashaallah. Hebu yule kijana anaangalia angalia anatafuta zero nikuone. Hebu nikusalimie njoo. Wewe na nyeupe. Njoo tu wala usiogope rafiki yangu. Rafiki yangu njoo nisalimie. Vipi? Njoo njoo. Njoo hata na kitabu hapa nikupe. Huyu rafiki yangu vipi? Njoo njoo njoo. Nikuona umeketi pale tena ukatoka ukaenda. Hebu njoo. Mimi naona unapenda mambo ya Mungu lakini unaogopa tu. Habari rafiki yangu. Naitwa nani?
Daniel.
Wewe ni Daniel. Daniel. Na hii kitabu yako utaenda nayo. Sawa Daniel? Daniel mzuri. Pale kuna Daniel wa kwanza na Daniel wa pili. Daniel, mimi nakusubiria kitu kimoja. Mimi ni Muislamu.
Ngoja nikuulize swali moja tu.
Ni moja eh?
Hii jina Daniel kwa Uislamu unaitanga ni nani?
Ndio. Ndio. Hakuna jina Daniel Muislamu. Waislamu wote wanaitwa Daudi, aitwa labda Daud.
Ndio hivyo. Yesu ni Isa.
Yesu ni Isa.
Aya, Daniel mnamuita nani?
Hakuna Daniel Muislamu.
Na mimi ni nani sasa?
Wewe Mkristo ndio sababu umeitwa Daniel na ule Mkristo anaitwa Daniel. Sasa ukitaka kuwa Muislamu tunakuita Daudi. Sijui ushanielewa. Kwa sababu wewe si Mkristo kama yote, wewe ni Mkristo kama Daudi, kama Daniel. Bimaana hauna nabii unayemfuata. Kwanza tumuone Yesu 4:14 Luka. Angalia alipokuwa anaenda. 4:14 Luka. Alafu tuone alivyokuwa anaabudu. Alafu wewe Daudi, Daniel pia unionyesha. Alafu patie Daniel mwingine niongee naye pia.
Yes.
4:14 Luka.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu. Huyu ni Yesu anarudi kwa nguvu za Roho. Twende.
akaenda Galilaya.
Yesu, we Danieli unaenda wapi?
Danieli njoo
Akaenda Galilaya, twende.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
Hapo alipolelewa. Siku ya Sabato
naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, yeye akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote.
Twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi.
Ehe. Hebu mpe Danieli pale. Danieli, umesikia habari hizo?
Kweli yako.
Huyo ni nani?
Nani anaongea? Mtume gani?
Anaongea Yesu ni Yohana katika kitabu chako cha Biblia. Ama pia Biblia mbaya uambie watu tujue. Biblia unaamini au uiamini?
Naiamini, naamini hata Qur'an naiamini.
Hebu weka hivi vizuri. Biblia unaiamini sio?
Naiamini.
Asante. Inasema Yesu aliingia katika nyumba inaitwa nini?
Tunasoma hapa. Sio mimi nasema.
Asante. Pale inasema kwamba Yesu aliingia katika nyumba inaitwa nini?
Tumesoma hapa. Osta, tuambie imesoma hapa nini?
Hebu rudia tena, alikuwa sokoni huyo. Hebu Waislamu kwa ishara ya mkono. Mashaallah. Waislamu. Tuk tuk. Naona unachukua cover pole pole. Mashaallah. Hebu Wakristo ama ndio mmehama dini tujue. Wakristo walioko hapa. Hapo Watakuja tu. Twende mwalimu, rudia 4:14 Luka. Twende.
Huyu Danieli mzuri. 4:14 Luka, twende.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu anarudi kwa nguvu za Roho, twende.
akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Naye Yesu wapi? Mpe huyo. Yesu tunapata katika Biblia yako unayosoma ukienda naye kanisani.
Swali mmoja kubwa.
Ngoja tumalize Danieli.
Moja.
Ngoja kwanza.
Sinagogi ni nini?
Ndio, kwani unaniuliza mimi na kitabu ni chako? Mimi ukiniuliza kwa Qur'ani nitakwambia. Kwani mimi na wewe nani anaamini Biblia?
Ha?
Mimi na wewe. Mimi natumia Qur'ani msikitini. Kweli uongo?
Uaminifu wako wajua siuelewi.
Kwa nini?
Na mbona unaelewa wangu we?
Subiri, tunaenda polepole. Mimi msikitini ninatumia Qur'ani.
Sikatai.
Kweli uongo?
Haya, na mimi kanisani natumia nini?
Biblia, kweli uongo?
Kweli ukweli.
Ukweli. Katika Biblia inasema kwamba Yesu alienda akifundisha katika nini?
Sinagogi.
Asante. Na wewe umeamini kitabu gani?
Mimi siamini kitabu.
Kwa hiyo Biblia uamini.
Ha?
Kwa hiyo uamini Biblia.
Kwani Biblia ni kitabu?
Kwa hiyo uamini.
Biblia ni kitabu.
Ngoja kidogo. Mimi naamini Qur'ani. Waislamu wangapi wanaamini Qur'ani hapa? Haya, asante. Mashaallah, barakallahu fikum. Haya, Danieli, wewe unaamini Biblia kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Hiyo Biblia inasema Yesu alienda akaingia katika nyumba zinaitwa nini?
Sinagogi.
Asante.
Wallahi.
Hiyo kitabu nachoamini inayofundisha kwamba Yesu aliingia sinagogi. Unaweza tuambie maana ya sinagogi?
Vizuri sana.
Hebu tuambie ni nini? Mimi naona ni butchery.
Wachana buchari.
Niwachane nayo eh? Asante. Haya, wewe tuambie ni nini? Tumewacha sio butchery. Haya ni nini?
Sinagogi.
Weka kwa nini tusikie? Sinagogi mimi ni butchery. Haya wewe? Ama supermarket.
Sinagogi si supermarket.
Ni nini basi tuambie haraka.
Sinagogi ni mahali panaeleweka pawe patakatifu.
Mahali panaeleweka patakatifu panaitwaje?
Sinagogi
Ndio nini hiyo?
si ndio ni hekalu ya Mungu.
Hekalu ya Mungu, hiyo tafsiri umetoa wapi? Ama wewe unatafsiria tu ili ukwepe?
Hiyo naweza sema ni yangu, nimetafsiri
Asante. Kwa hiyo wewe kwa tafsiri yako weka karibu na mic na mdomo. Kwa tafsiri yako sinagogi ni hekalu la Mungu, kweli? Sio? Kwa tafsiri yako sinagogi ni hekalu la nani?
kweli ya Mungu.
Asante. Hiyo umefasiri kama wewe.
Na kama nimekosea
Swali la pili, kwa tafsiri ya Biblia sinagogi ni nini? Maana tafsiri yako hekalu la Mungu. Kwa tafsiri yangu mimi, kwa tafsiri yangu sinagogi ni butchery.
sinagogi.
Wewe umesema tuache. Sasa wewe ukatafsiri kumbe sinagogi ni hekalu la Mungu. Sasa pia sinagogi tunawacha.
Sasa unataka nitafsiri tena?
Sio wewe, Biblia sasa. Kwa Biblia imetafsiri sinagogi ni nini?
Hebu nielezee hapo sasa.
Nikuelezee. Asante sana. Mwalimu, muoneshe sinagogi sio mimi. Maana mimi nikisema atasema Muislamu akasema, ama sivyo?
Maelezo ya maneno ya Biblia.
Maelezo ya maneno ya Biblia inasema sinagogi ni nini?
Neno sinagogi
Neno sinagogi, maana ya sinagogi.
maana yake msikiti wa Wayahudi.
Hebu mpe huyo Danieli. Danieli. Kumbe kwa Biblia imetambua sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Asante. Waislamu tunaenda msikiti, hatuendi msikiti.
Munaenda.
Asante. Na Yesu alikuwa anaenda sinagogi, si ndio?
Si ndio hiyo alikuwa anaenda
Ambayo ni nini?
msikiti,
Asante. Na wewe unaenda wapi?
sinagogi.
Wewe unaenda sinagogi?
Wacha bro.
Unadanganya watu hata jua haijaanguka, si ndio?
Nadanganya na mimi.
Hao watu wote wamesimama, uogopi kwa
We mbona unanikatia siendi?
Ngoja kidogo.
We unanikatia kwa nini?
Ngoja, subiri, ngoja. Wewe unaenda msikiti? Wewe unajua uko na makosa mengi. Kwanza umesema hata uamini Biblia. Sasa pili, tunapata sinagogi ni msikiti. Yesu kaenda msikitini. Wewe pia unaenda msikiti?
Sijasema siamini Biblia.
Hebu tufanye hivi.
How it comes?
Ngoja, nataka utuweke wazi.
Nimesema siamini.
Wewe unaenda msikiti ama unaenda kanisa?
Ndio.
Mimi naenda kanisa.
Unaenda kanisa. Unaona eh? Sasa ndio muongee ukweli. Ile ukisema unaenda msikiti.
Kwani nilikuwa nadanganya?
Si ulisema unaenda msikiti, si ulikuwa unadanganya?
Ah bana.
Huyu amesema anaenda msikiti akusema.
Bro. Sijadanganya.
Ngoja kidogo, ngoja subiri. Hebu rafiki yangu niangalie. Umesema unaenda kanisani kweli?
Kweli.
Asante. Na Yesu alienda wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Ndio hiyo msikiti.
Asante. Na Waislamu wanaenda wapi?
Msikiti.
Kwa hiyo Waislamu na Yesu wanaenda wapi?
Msikiti.
Danieli na nafsi yake peke yake anaendanga wapi?
Kanisa.
Unaona eh? Nani amepotea, nani amepata? Ushaona? Wewe peke yako tu na nafsi yako, hata hakuna mtu mwingine ndio anaenda.
Ostad, nionyeshe njia basi. Nionyeshe njia sasa nipate njia.
Kwani njia si ni penye Yesu alienda?
Sasa nionyeshe njia na sikatai.
Yesu alienda wapi? Ukatai. Uko tayari kwenda msikiti kama Yesu?
Niko radhi
Kwenda msikiti kama Yesu?
mimi kwenda kanisa.
Ndiyo, wewe unaenda kanisa kama wewe, lakini hauendi kanisa kama Yesu. Waislamu wanaenda msikitini kama Yesu. Ushaona? Sasa kama wewe unataka kumfuata Yesu upate paradiso, lazima uende msikitini. Ukienda kanisani moto. Sasa chagua. Enda msikiti pepo, enda kanisa.
Moto.
Haya kabisa. Hiyo nawezi kufichi.
Moto naye moto.
Kwa sababu siwezi kuficha nikufurahishe.
Moto inakujia wapi?
Kwa wewe kwenda kanisani.
Moto inakujia wapi?
Nabii gani alienda kanisani?
Ha?
Nionyeshe nabii moja alienda kanisani, ujue penye moto inatokea. Yesu mwenyewe hata uhai wake hakuwa kijengo inaitwa kanisa, kwa taarifa yako.
Najua ustadhi umenipata, sikuwa nimejipanga.
Oh, unataka kujipanga. Yesu anasema kwamba ukienda mahali ukaulizwa usijipange, angalia Danieli.
Amenikuta rasmi. Sikuwa nimejipanga.
Asante. Na Yesu anasema ukienda kwa mkutano kuzungumza usijipange. Kwa nini anasema usijipange? Anasema atawateremshia Roho, Roho ndio itakuwa inaongea.
Najua ile
Kwa hiyo si Mkristo kwa kweli.
power zinaweza kuja na uongo.
Haya, Waislamu tuone kwa ishara ya mkono.
Cheki, wacha niulize.
Huyu Daniel, hebu uliza nikujibu.
Amesalimu amri.
Uliza.
Wajua nimeona ajabu dini ya Kiislamu kuona unatangaza hivyo na kuwa uko right kutangaza hiyo kitu, nimeona kama si kawaida.
Ndio. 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 Sio kawaida.
Hebu nielezee kama kwa dini inakubalika.
Kwa dini. Kwa dini inakubalika. Hebu nisomee Qur'ani 3:104.
Na sababu ngoja usisome. Swali ni moja.
Ndio.
Unaendanga kila town.
Kila mahali.
Unaweza kuta pasta
Wacha pas, enda muite pamoja na bishop. Waite.
akihubiri.
Muite.
Okay. Kumbe uko right kuhubiri.
Unaniambia okay? Ngoja kidogo Danieli, mimi ndo naambia okay ama ni mwingine?
Lakini kuuliza si mbaya.
Sasa fanya hivi, unaona pastor na bishop na ule amefundisha bishop walete hapo kesho. Sijui ushanipata vizuri. Useme okay, waambie waje waketi pale. Mwambie iko shehe amekuja na amenifanya mimi karibu nigeuze kanisa yote nikuwe Mkristo. Walete hapa wote. Ushagoni wapi?
Mimi we wachana na hiyo, haikuhusu.
Oh. Nilikuwa nataka kwenda huko kwa hiyo kijiji.
Nimezaliwa hapa Mandogo.
Nilikuwa nataka niende kijiji hiyo nifanye wote Waislamu, baki peke yako Mkristo. Lakini umeficha.
Nimekuambia hata mimi sijakataa.
Hebu mwalimu some 16:125 kwanza. 16 100 na
104. Al-Imran 104.
aya 3:104 twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na miongoni mwenu
Na miongoni mwenu kuwe na kundi.
kuwe na kundi linalolingania kheri
Kwanza tunaambiwa kwa Qur'an kuwepo na kundi, kundi hilo kwanza lilinganie heri, twende.
na linaloamrisha mema
Na kwanza pili kwamba kundi hilo liamrishe mema, twende.
na kukataza maovu.
Na pia kundi hilo likataze maovu. Ndio kazi ambayo sisi tunafanya. Kwa hiyo tumeamrishwa ndani ya Qur'ani kuwepo na kundi la kuamrisha mazuri na pia nakataza mabaya. Ndio kazi tunafanya. Sasa kama wewe unashangaa, sijui unashangaa nini, Mungu ashatuambia. Na ningejua kijiji yenu ningeenda kuingia nisilimishe kila mtu, kanisa yote nibadilishe ikuwe msikiti.
Akienda home anapata maadhi amekuwa Amina.
Ukienda huko basi, ukienda huko hakuna una mali ya kuenda kuabudu wala kusahau na hata kusalimia. Ukiingia Bwana asifiwe, kila mtu asalamu alaikum. Sio ushanipata vizuri Danieli? Kwa hiyo
Lakini kuna kitu tumeongea ukaniambia Nifikirie.
ndio Nataka uende ufikirie vizuri, sitaki ufanye uamuzi wa haraka. Nataka ufanye vizuri, ufikirie, useme sasa mimi nimeamua nikuwa Muislamu, nimeona Yesu Muislamu anaenda msikitini, Shehe amesema anaenda kubadilisha kijiji yetu kwa wote Waislamu, kwa hiyo mimi sina bahati, sina pahali pa kwenda isipokuwa salama yangu ni kuwa Muislamu.
Basi ndio hiyo.
Hiyo tu.
Hiyo kijiji nitakutembeza
Kabisa, mimi mwenyewe nitaweka gari mafuta na tutatembea na wewe.
kila mahali. We haina shida.
Sawa eh? Asante sana. Kesho nikupe hiyo tabu. Sio kwa leo. Waweza faint useme ni yeye alifanya nika faint. Haya.
Kuone kidogo.
Kwa hiyo Waislamu. Ndio, habari gani? Naitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter, Muislamu kabisa, si ndio? Muislamu kabisa.
Mimi si Muislamu.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mbona ulikuwa unajificha ama uamini Ukristo wako? Kama uamini sikuwa Muislamu tu.
Eh?
Kama uamini Ukristo wako sikuwa tu Muislamu.
Unajua sasa mimi sijajua hii dini. Lazima kwanza nielezewe ndo nijue.
Ah, kwa hiyo haujajua Uislamu ni nini, unataka uelezewe.
Sijajua Uislamu ni nini, nataka nielezewe kwanza.
Asante.
Hebu naomba Peter aje upande hii nipatie zawadi.
Basi kwanza mpatie kwanza kitabu pale. Peter mzuri.
Itamsaidia sana kujua Uislamu.
Peter amesema ukweli wake. Kwanza Uislamu hajajua ni nini. Kwa hiyo akijua Uislamu ni nini, basi ataamua kufanyaje? Ataamua kusilimu. Kwa hiyo anataka kufundishwa Uislamu ni nini.
Hii kitabu ni yako, utaenda nayo nyumbani uisome vizuri, ujue Muhammad ni nani na ujue kuhusu Uislamu. Si ni sawa Peter? Hii utasoma. Kama utakuwa na swali yoyote, bado kesho tutakuwa hapa masaa kama hii, utakuja uulize swali. Hebu zungumza na mwalimu kidogo.
Haya, mpatie Peter mic sasa. Peter, habari gani?
Yes. Mzuri.
Wewe kwanza unaenda kanisa gani?
Mimi naenda kanisa ya New Apostolic.
Ndio. Wewe unaenda New Apostolic Church.
Yeah.
Hii New Apostolic Church iko dunia mzima. Kwa hiyo ukienda Amerika utaipata.
Iko.
Ukienda Canada utaipata. Je, ukienda sehemu hakuna New Apostolic Church utafanyaje?
Nitaendelea tu kuomba kwa nyumba.
Utaendelea kuomba. Na Yesu alikuwa kanisa gani?
Sijui, labda uniambie.
Yesu tumesoma pale, kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Danieli ametoka, tunapata aliingia katika jengo inaitwa sinagogi. Tukafuatilia maana sinagogi tukapata kumbe maana yake ni msikiti. Maana Yesu alikuwa anaingianga msikitini. Sasa wewe ukaenda New Apostolic Church kweli?
Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu alikuwa Muislamu kabisa 100%.
Hebu tusikie Yesu mahali alikuwa Muislamu. Najua sijui, lazima nielezewe kwanza.
21:92. Kwani si Yesu alikuwa nabii wa Mungu ama uongo?
Alikuwa nabii wa Mungu.
Asante. 21:92 Qur'ani, sikiliza hiyo maneno. Nimeisoma hii mara ya tatu. Yesu alikuwa Muislamu na si Yesu tu. Manabii wote walikuwa Waislamu kuanzia Adam, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa, wote Daudi, Ismaili, Ishaq, nani, Suleiman, wote walikuwa Waislamu.
Angalia Qur'ani.
Nisome 21:92.
Ngoja tusome Qur'ani leo. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Manabii hawa wote
Manabii hawa wote dini yao gani hiyo?
dini yao ni moja, nayo ni Uislamu.
Nayo hebu mpatie huyo. Qur'ani inasema manabii wote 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 dini yao ni ngapi?
Uislamu.
Moja. Inaitwaje?
Uislamu.
Bimaana kama Yesu ni nabii, dini yake ni gani?
Muislamu.
Ni Uislamu. Ushanipata vizuri?
Nimekuelewa.
Hakuwa Mkristo. Wala Yesu katika maisha yake, yeye alipokuwa anafundisha, alifundisha Uislamu, akavaa kama Waislamu, akatembea kama Waislamu, aliabudu kama Waislamu, na akafundisha Uislamu na akatoka akasema nimwache Uislamu.
Yesu alikuwa anasali.
Yesu alikuwa anasali ndio.
Alikuwa anatawadha.
Alikuwa anatawadha ndio. Wewe unatawadha, ushawahi tawadha?
Eh?
Wewe ushawahi tawadha?
Hapana.
Na Yesu alifanyaje?
Yesu aliosha watume wake miguu.
Yeye alitawadha.
Alitawadha.
Kabisa, kwa sababu hata andiko inasema, nisomee 13:5 Yohana. Yesu mwenyewe aliosha miguu, akatawadha wanafunzi miguu, na yeye akatawadha. Ushaona?
Kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu anatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Mpe huyo. Nani anatawadha wanafunzi?
Yesu.
Unaona eh? Kitendo cha kutawadha kinafanywa wakati gani? Kitendo cha kutawadha unafanya wakati gani?
Sijui.
Ujui. Kitendo cha kutawadha kinafanywa kabla mtu hajaingia kusali. Yesu aliwatawadha wanafunzi miguu. Bi maana kabla ya wao kusali walitawadha.
Na walikuwa wanatawadha kila mara.
Kwa kila mara
Kwa Biblia tunaona aliosha mara moja tu.
kwa sababu Biblia imeonyesha kila kitu mara moja. Sawa, mara moja moja kwa sababu ni kielelezo. 13:10. Hiyo hiyo Yohana, sikia vile alivyosema.
Yesu akawaambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akawaambia, yeye aliyekwisha kuoga
hana haja ila ya
hana haja ila, endelea, ndiyo,
kutawadha miguu, bali yusafi mwili wote.
twende, ndiyo.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Kwa nini?
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti.
Mpatie huyo. Unaona eh? Hiyo walikuwa wanafanya kila mara. Na akaulizwa, je, kama mtu ameoga? Akasema mtu aliyeoga yeye hana haja ya kufanya kitendo kingine isipokuwa kufanyaje?
Kutawadha. Sasa nina swali.
Haya, ulize hiyo swali.
Biblia na Qurani ni moja, ni kitu moja.
Hapana, sio kitu kimoja.
Sasa katika Biblia na Qurani tufuate nini?
Tufuate Qur'ani.
Biblia si sawa.
Kwani Musa alipewa kitabu gani?
Musa, niambie. Sijui.
Musa si alipewa kitabu inaitwa Taurati, si ndio?
Taurati.
Zaburi alipewa mtume anaitwa nani? Daudi. Kweli uongo?
Kweli.
Injili alipewa nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo Musa alipewa Taurati, kweli?
Kweli.
Daudi akapewa Zaburi, kweli?
Kweli.
Yesu akapewa Injili, kweli?
Kweli.
Haya, nani alipewa Biblia?
Hatujasikia.
Unaona eh? Hamna. Kwa sababu waliopewa vitabu vimetajwa. Hiyo Biblia pale hatujui hata imepewa nani. Wacha hivyo, hata ukitafuta neno Biblia ndani hiyo kitabu inaitwa Biblia hautapata.
Nina swali lingine.
Ngoja, unaona Qurani? Hebu nua Qurani juu. Unaona hiyo Qurani?
Naona.
Ukitoa hii cover, utoe ile cover, sawa? Bado ukisoma ndani ya Qurani utajua kama hiyo ni Qurani kwa sababu ndani imejitaja. Sijui ushanielewa.
Nakuelewa.
Hiyo Biblia hebu inua juu, mwalimu wangu. Unaona hii Biblia iko na cover gani?
Naona. Imeandikwa Biblia.
Ndiyo, cover yake kala gani?
Black.
Black. Si unajua? Ushaisikia nini inaitwa black book? Ukisikia jina yako imeingia kwa black book maana yake nini? Umeona eh? Sasa hiyo kitabu iko na hiyo cover hiyo nyeusi, sawa?
Wacha nikuulize swali lingine.
Subiri kwanza nimalize. Uking'oa cover upande wa mbele, ung'oe na ile cover nyingine, ushike hiyo kitabu hivi, hautajua ni kitabu gani. Unajua sababu?
Sababu ni gani?
Sababu hakuna neno Biblia hapo ndani. Kwa sababu sio kitabu imepewa mtume yeyote. Manabii wamepewa vitabu na jina. Musa amepewa Taurati, Daudi amepewa Zaburi, Yesu Injili, Biblia hakuna mtume amepewa.
Sasa nina swali.
Ndio sababu nikakwambia amini Qur'ani. Haya, uliza swali lako.
Nauliza aje? Hii Biblia tunajua, yani Yesu tukifuata story ya Yesu tunasikia Yesu alizaliwa na Maria, na hiyo mimba yake, mimba ya kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ya Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Sasa sisi hatujaelewa Muhammad alitoka wapi. Muhammad alitoka wapi?
Muhammad alizaliwa tu kama mimi na wewe.
Mama yake alikuwa anaitwa nani?
Wewe ukiomba dakika ya mwisho wasemanga nini?
Nielezee tu.
Angoja, ukisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe hapa duniani kama kesho. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe tukosea. Sawa?
Unasema amen.
Unasema nani?
Unasema amen.
Unasema amina. Kweli si kweli?
Kweli.
Ndio jina ya mama ya Muhammad. Kwa hiyo ukisema kile ukisema amina, unamtaja jina ya mama Muhammad. Ile ukiomba usema amina, unamtaja jina ya mama Muhammad. Na mama Yesu hata umtajangi hata siku moja. Muona pale umepotelea?
Sijaelewa vizuri.
Ndio hiyo nakwambia, tumeuliza jina ya mama yake. Jina ya mama yake Amina. Wewe kila ukiomba mwisho wa maombi utasema Amina, unamtaja. Amina, unamtaja. Yaani kwa siku ukiomba mara 10 umemtaja mama Muhammad mara 10. Ushapata vizuri eh?
Naelewa.
Sasa wewe hebu nikuulize rafiki yangu.
Niulize.
Wewe ni Mkristo, si ndio? Yesu Muislamu, si ni kweli?
Kweli.
Sasa wewe unakuwa Mkristo kama nani?
Yesu ni Muislamu?
Kabisa. Wewe una habari? Kumbe ujuangi kama Yesu ni Mkristo, ni Muislamu si?
Sina habari. Sina habari ya Yesu kama ni Muislamu.
Kwani mimi nimevaa nguo gani?
Amevaa kanzu.
Na Yesu alikuwa anavaa nini?
Hebu tusome tusikie mahali Yesu alikuwa anavaa kanzu.
Kwani Yesu alikuwa avaangi kanzu?
Nataka upinge mbele ya kila mtu kwamba Yesu alikuwa avai kanzu, watu wakujue muongo. Pinga tu Yesu hakuvaa kanzu.
Yesu alikuwa anavaa.
Ambia kupeleke polepole, yani nimekukimbiza mbio.
Umenipeleka mbio, twende pole pole.
Twende polepole.
Ndio nielewe.
Haya, twende sasa uelewe. Mimi nimevaa nguo gani?
Sawa. Umevaa kanzu.
Sawa eh?
Ndio.
Na Yesu tunapata mavazi yake ilikuwa nini?
Ilikuwa kanzu.
Kanzu eh? Na Waislamu wanavaa nini?
Anavaa kanzu.
Kwa hiyo Yesu kama alivaa kanzu kama Waislamu atakuwa nani?
Atakuwa Muislamu.
Umeona eh? Yesu alikuwa, ngoja kwanza.
Sasa
Yesu alikuwa na ndevu, hakuwa nayo?
alikuwa nayo.
Waislamu si wanaweka ndevu kama nani?
Kama Yesu.
Umeona?
3:11.
3:11 Luka, sikia.
Bwana Yesu, tujifunze kwa Yesu.
Sikia Yesu hapo.
Akawajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia,
mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili.
na ampe asiye na kanzu.
Hebu pe rafiki yangu. Nani anafundisha maneno hayo?
Huyo ni Yesu.
Yesu. Anafundisha mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Na mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Bimaana ukiwa na kanzu mbili, umpe asiyenioa kuwa na nini?
Kanzu.
Ukivaa kanzu, umeniambia unaitwa nani?
Huh? Naitwa Peter.
Peter.
Yeah.
Uvae kanzu, utembee kule upite, watu waone Peter amepita. Sawa?
Sawa.
Peter amepita na Peter amepita kama amevaa kanzu. Watasema Peter amekuwa dini gani?
Muislamu.
Unaona eh? Kwa hiyo kumbe Yesu anataka watu wawe dini gani?
Naona. Wao Waislamu.
Umeona? Wewe ukiomba si unaketingi chini?
Si ndio?
Ukiimba wimbo. Yesu akiabudu alikuwa anaweka kichwa wapi? Yesu akiabudu alikuwa anaabudu ameweka kichwa wapi?
Chini.
Kama watu gani?
Waislamu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa Muislamu.
Sasa Peter, unafanya nini huko?
Soma, nataka uende usome Korintho.
Tunaona,
Ile
hebu ongea kwa mic nikusikie.
nataka nisomewe Corinthians chapter 14 verse.
Ndio. Ndio.
Kuna ile inaongea mambo ya kofia. Ile inasema mwenye anaomba akiwa amevaa kofia, huyo ana hebu tusome kwa Biblia tusikie.
Ndio. Anaibishwa kichwa chake.
Anaimbisha kichwa chake.
Hebu soma.
Acha tusome.
Haya. Wakorintho. Ati anayesali amevaa kofia kama Waislamu. Sasa ni nyundo analeta kwa Waislamu. Anayesali amevaa kofia eti anaibisha kichwa. Bimaana Muislamu ukiingia umesali na kofia unaibisha kichwa chako. Hebu tuende hapo.
Wacha tusome.
Haya tuende.
Hii ni Korintho. Acha tuangalie 11. 11 iko wapi?
Hiyo ni Wakorintho.
23.
23, 11, 23.
Haya, Wakorintho wangapi? Wa kwanza, wa pili?
Ya kwanza.
11.
Anasema tungoje kwanza, ndio hii 23.
Haya.
Kwa maana
Alafu Peter ana maswali mazuri. Hebu mpatie mic kidogo ukitafutanga. Peter ni ngapi? Wakorintho wa kwanza 11:23, sio? Ama wa pili?
Wacha kwanza nione ndio ita ni kama wa pili.
Haya, wa pili.
Hebu enda.
Na kama umepotea ni vizuri, unajua utafurahi tu.
Si nataka kuelewa.
Na mimi najua lakini siwezi kupatia.
Kama sijui lazima niambiwe.
Mimi najua lakini siwezi kupatia.
Si unielezee iko wapi?
Ukiuliza aya nyingine, ukiuliza wapi Yesu alikuwa na sujudu nitakupa. Ukiuliza wapi Yesu alitoa viatu nitakupa. Lakini ukiniuliza hiyo mimi sikupi. Hata unipe 10,000.
Wapi?
Na ninayo.
Hiyo ni sawa. Hii ya wanawake wanyamaza katika kanisa.
Sasa Peter, tufanye hivi. Hiyo sababu umepotea utafanya practice upate, alafu utakuja naye kesho, sawa?
Sawa.
Kwa leo si unaitwa Peter.
Ndio.
Nini maana ya Peter? Maana ya Peter ni nini?
Maana ya Peter.
Ndio.
Peter ni jina.
Jina maana yake?
Maana yake Peter hata kwa Biblia yako, si ndio?
Yako kabisa, lakini alikuwa na maana.
Alikuwa na maana Peter.
Maana yake ni nini?
Maana yake Peter alikuwa mtume wa Yesu.
Mbona unaogopa kuambia watu? Alikuwa mtume. Yesu akamwambia wewe ni Kefa, hutaita Kefa, ila utaitwa nani?
Alikuwa mtume wa Yesu. Hilo unaitwa nani? Niambie.
Anaitwa jua. Maana ya Kefa Peter. Peter maana yake Kefa, Kefa maana yake jiwe. Sijui kama unaelewana. Ni kweli Peter, si kweli?
Kweli?
Kwa hiyo unaitwa jiwe, sio?
Ati jiwe.
Maana unajua jiwe manake kitu ngumu, sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo badilisha hii jina uitwe jina mzuri. Unaweza uitwa jina Abdurrahman, kama Abdurrahman, kama jina Hasan.
Jina mzuri kama gani? Abrahamani inamaanisha aje?
Abdurrahman yani mtu wa mwingi wa huruma, yani Mungu ana huruma mwingi, wewe unakuwa ni mtu wake, mja wake. Lakini ukiitwa jiwe manake Peter, yani hata ukiambiwa maneno hawezi sikia. Hiyo jina mbaya. Sijui ushanielewa.
Hiyo ni mbaya.
Silimu tukupe jina mzuri. Sijui ushanielewa. Maana ukisikia Peter manake jiwe, jiwe haiwezi kasikia ingia, maneno haiwezi kaingia. Sasa Peter sikia.
Nasikiliza.
Wewe ulisema haujui Uislamu. Wacha nikupatie Uislamu kwa haraka haraka. Hii utaenda kufanya practice nyumbani.
Sawa.
Uislamu kwanza tunaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Sawa. Na nyinyi mnaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja pia.
Asante. Waislamu tunaamini huyo Mungu mmoja hana mtoto, sawa?
Kweli.
Na nyinyi mnaamini huyo Mungu mmoja ako na nani?
Isa, Yesu.
Ehe, anaitwa nani?
Yesu
Asante. Bimaana Yesu ni mtoto wa nani?
wa Mungu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba nyinyi mnaamini Mungu ni mmoja, lakini ako na mtoto anaitwa Yesu, kweli?
Si kuna Roho Mtakatifu kweli?
Hebu twende polepole.
Twende pole pole.
Mtoto wa nyoka na atakuwa nani?
Takuwa nyoka.
Mtoto wa mbuzi?
Takuwa mbuzi.
Mtoto wa ng'ombe?
Takuwa ng'ombe.
Mtoto wa Mungu?
Takuwa Mungu.
Unaona eh? Sasa kama Yesu mtoto wa Mungu akiwa mkubwa akuwe Mungu, utakuwa na Mungu wangapi?
Wawili.
Ushaona? Tayari ushaharibu hiyo imani ya kusema kwamba Mungu ni mmoja, utakuwa imeharibika hivyo. Kwa sababu ukisema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, inamaanisha akiwa mkubwa na yeye atakuwa Mungu. Kwa hiyo tayari utakuwa na Mungu wawili, na hapo ni makosa. Mungu anasema yeye ni mmoja.
Mungu si ni yeye alituma Yesu hapa duniani?
Mungu alimtuma nani?
Alituma Yesu.
Asante. Anayetumwa na Mungu cheo chake anaitwa nani? Kama Musa si alitumwa na Mungu?
Ndio.
Kweli uongo?
Kweli.
Huyo Musa aliyetumwa na Mungu anaitwa nani?
Anaitwa Musa.
Anaitwa Musa. Anaitwa mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo anayetumwa na Mungu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kama Yesu alitumwa na Mungu, yeye pia atakuwa mtume wa nani?
Wa Mungu.
Umeona eh?
Naona.
Kwa hiyo Yesu ni mtume wa Mungu, sio mtoto wa Mungu. Kama alitumwa na Mungu anakuwa mtume wa Mungu. Shambano vizuri. Ndio maana Waislamu tukasema Yesu ni mtume wa Mungu, siye mtoto wa Mungu. Kwa maana kwamba isije ikawa baadaye amekuwa mkubwa pia akakuwa Mungu kama Mungu baba yake. Ndio maana tunapinga. Lakini ukisema Yesu mtoto wa Mungu, kwa maana nyingine unaficha kwamba Yesu ni Mungu. Tuko pamoja?
Kwa pamoja
Hebu nikuulize, aliyemzaa Yesu anaitwa nani?
niulize. Naitwa Maria.
Maria.
Ndio.
Asante. Nikakuuliza kwamba nyoka inazaa nini?
Nazaa nyoka.
Nikakuuliza kondoo anazaa nani?
Nazaa kondoo.
Nikakuuliza ng'ombe anazaa nani?
Ng'ombe.
Nikakuuliza mwanadamu anazaa nani?
Mwanadamu pia.
Kama Mariamu alimzaa Yesu, Mariamu ni mwanadamu si mwanadamu?
Mwanadamu.
Kama amezaa mtoto, mtoto wake atakuwa nani?
Takuwa mwanadamu.
Huyo mwanadamu ni nani? Huyo mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu ni nani?
Ni Yesu. Ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mwanadamu, kweli si kweli?
Kweli, lakini unajua Yesu hiyo kuzaliwa kwake, hiyo mimba haikuwa ya mwanadamu.
Tunaenda polepole. Kuzaliwa kwa Yesu, amezaliwa kama mwanadamu ama la?
Amezaliwa kama mwanadamu.
Asante. Kwa hiyo tunapata kiuhakika kwamba Yesu amezaliwa kama mwanadamu, kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Yesu aliishi katika ulimwengu huu, kweli si kweli?
Kweli.
Aliishi kama nani? Aliishi kama mwanadamu ama hapana?
Aliishi kama mwanadamu.
Oh. Kwa hiyo alizaliwa kama mwanadamu na pia akaishi kama mwana wa nani?
Mwanadamu pia.
Unaona eh? Mpaka hapo tumepata. Tumeshaelewana tujaelewana?
Naelewana?
Asante. Saizi Yesu yuko wapi?
Yesu yuko mbinguni.
Yuko mbinguni. Yuko mbinguni kama nani?
Yuko mbinguni kama Mungu.
Kama Mungu.
Ni mtoto wa Mungu.
Una hakika? Yesu yuko mbinguni, Waislamu tunakubali.
Mnakubali?
Jamani, Waislamu wangapi wakubali Yesu yuko mbinguni? Unaona, mimi nakubali na wote wanakubali kwamba Yesu yuko mbinguni. Hiyo sisi tunakubali 100%, sawa? Swali tu linakuwa yuko mbinguni kama nani? Ala, watoto wa shule hebu ketini pale kidogo, nasikia mnatuambia ambia mambo mbili tatu pale tuwasikilize. Yuko mbinguni kama nani?
Kama mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu.
Ndio.
Mimi wewe na andiko gani kweli?
Eh?
Mimi wewe na maandiko ya Mungu gani nazungumza kweli?
Maandiko.
Maandiko eh?
Ndio.
Kwa hiyo tuangalie maandiko iseme yuko mbinguni kama nani? Si ni kweli, si kweli?
Kweli.
7:56 Matendo. Angalia.
Inasema hivi,
Ndio, na naona swali iko karibu. Bado dakika ngapi?
saa 12:20, sijui wanaswali saa ngapi hapa.
Ha? Bado. Na swali dakika ngapi? Hai, afartan hiyo, sodan hiyo, konton 35. Kwa hiyo na dakika kidogo tu. Dakika 7 hivi. Ndio, twende. Hebu soma hii haraka haraka tumalizie hapo.
56.
Ndio.
Akasema, naanzia 55.
Ndio.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake kuelekea mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Huyu ni Stefano. Wakati anapigwa mawe ya kifa, akainua macho juu mbinguni, akaona mbingu imefunuka na akaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo inamaanisha kuna Mungu na kuna Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Kwa pamoja.
Twende.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na
na mwana wa Adamu
hebu mpe huyo. Na mwana wa nani?
Wa Adamu.
Twende.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe huyo mwana wa Adamu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni nani?
Yesu.
Ala. Kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia hapo tena. Hapo imepiga scratch.
Wa Adamu, wa Adamu, sorry. Wa Adamu.
Kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Sawa eh? Sasa tunapata Yesu amezaliwa na Mariamu kama mwanadamu kweli?
Kweli.
Tunapata ameishi duniani kama mwanadamu kweli?
Kweli.
Tunapata yuko mbinguni kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa wapi anakuwa mwana wa Mungu? Kama amezaliwa kama mwana wa Adamu, ameishi kama mwanadamu na yuko mbinguni kama mwanadamu. Uwana wa Mungu unaingilia wapi? Unaweza tusaidia sasa? Sasa mimi nishamaliza kazi. Tumeona amezaliwa kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu na vile vile yuko mbinguni kama mwana wa Adamu. Sawa? Sasa uwana wa Mungu umeingilia wapi? Unaweza tusaidia rafiki yangu? Unaweza tusaidia?
Eh?
Unaweza tusaidia pahali imegeuka sasa kwa mwana wa Mungu? Sababu kuzaliwa kwake tumeona, kuishi kwake tunaona, na pia kupaa kwake tumeona.
Kwa hivyo hakuna mahali imeandikwa ni mwana wa Mungu.
Hakuna, hiyo ni nyinyi wenyewe tu kwa raha zenyu. Mlitaka kumkosea Mungu na kumshirikisha Mungu mkamwita Yesu mtoto wake.
Lakini
Sasa tufanye hivi hii, lakini
nina swali lingine nataka kuuliza.
hii swali siulize kesho sababu tunaenda kusali.
Unaenda kusali?
Wewe uko wapi rafiki yangu?
Eh?
Uko hapa karibu?
Niko hapa karibu mimi.
Uko wapi hapo?
Niko hapa karibu na station.
Wewe kwani ni mtu wa kanisa?
Eh?
Wewe ni mtu wa kanisa ama?
Ati mtu wa kanisa?
Mae maswali yako unakaa kama pastor ama una plan kufungua kanisa yako kidogo ya box?
Hapana,
Wajua nyinyi mnaanzanga ya box, mabati alafu mawe.
ni vile hii mambo na Quran ama Uislamu huwa napenda kujua ama kuelewa, lakini sijaielewa hii dini ina maana gani na iko aje.
Ndio. Okay. Sasa oh, dini. Asante.
Sawa. Unajua mimi mahali nimezaliwa na kulelewa, nimezaliwa kwa Ukristo, nikalelewa kwa Ukristo, bado Uislamu nimekuja kuona na bado sijaelewa.
Ndio. Ndio.
Lakini nina swali nauliza, kama si Biblia imeandikwa na Kiswahili, hii Qur'ani imeandikwa na Arabic.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mwenye ajui kusoma Arabic atasaidikaje ili ajue hii neno ya Mungu?
Kwani huyo alikuwa kusomea Kiswahili kwa hiyo Qurani?
Na sio Qur'ani zote zimeandikwa na Kiswahili imefanyiwa.
Zote ziko. Yaani wajua kwa sababu watu wote si lugha moja.
Unajua nimeona.
Sawa? Kuna Qurani Kiarabu inaandikwa Kiarabu original na kando inaandikwa language nyingine. Mfano kuna Kiarabu original, kuna kando yake imeandikwa lugha ya Kisomali. Kama hapa tunaona Wasomali wako wengi. Ukienda Nyanza kuna kando yake Kiarabu original Kiarabu imeandikwa na kando imeandikwa lugha ya Kiluya. Ukienda Kisumu unapata Kiarabu na kando imeandikwa lugha ya Kijaluo. Ukienda Ukambani Kiarabu imeandikwa, kando yake imeandikwa lugha ya Kikamba. Ukienda Central, Kiarabu imeandikwa, kando yake imeandikwa lugha ya Kikuyu. Ushaona? The only thing sisi hatufanyi ni kubadilisha yote kwa lugha moja. Lazima original text yapie, kwa sababu lugha ya Muhammad ilikuwa Kiarabu, lazima hiyo maneno aliambiwa tuipate, ili kama mtu amekosea tunarudi pale. Lakini nyinyi mnaletewa Biblia hapa isha translatiwa kwa Kiswahili. Kama kuna makosa mnashindwa kujitetea kwa sababu lugha ya Yesu hamna. Wewe hata lugha Yesu alizungumza najua huijui. Yesu aliongea lugha gani? Eh?
Ni Kizungu kwa sababu hao wote wanaongea Kizungu hao.
Ni kweli Yesu aliongea Kizungu?
Yesu ni kama alikuwa anajua kila lugha, sio Kizungu.
Hakuna kitu kama hiyo, uongo kabisa. Yesu alikuwa hajui kila lugha.
Mungu si anajua kila lugha.
Hoja, Yesu alikuwa, kwani Yesu ni Mungu?
Yesu si Mungu lakini ako karibu na Mungu.
Sasa si mtoto wa Mungu, ako karibu na Mungu, si ndio? Kwanza ulituambia ni mtoto wa Mungu, sasa unampandisha madaraka. Sasa fanya hivi, kesho kuja tumshukishe madaraka, tuone kama ni anakaribia Mungu ama kama ni binadamu wa kawaida. Ushanipata vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunaenda kusali sababu ya muda inshallah Waislamu. Naombeni kesho muadhara tutaanza mapema. Leo tumeanza kuchelewa kwa sababu tulikuwa tunahangaika na vyombo na nini na pale ya kuweka inshallah. Lakini kesho saa 10:30 tunaanza mapema. Kitu naomba, ama kuna mtu yuko na shagala, uko na rafiki yako si Muislamu, uko na yule anakubebanga boda boda ama nani, kesho waleteni hapa tuzungumze bwana. Si kwamba si wa elimu, tunataka pia watufundishe dini yao, ama sivyo? Semeni inshallah. Kwa hiyo kesho inshallah saa 10:30 tutaanza muhadhara, utaendelea mpaka saa 12:30 kama kutakuwa na mtu na maswali. Kesho inshallah tupatane. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.